Kushoto akipiga Ivan Ochieng, eneo la kati atatamba Patilo Moto, Vincent Wasambo Crucial. Upande wa pili mfumo ni ule ule tu sawia na ule wa Posta Rangers, ikiwa ni 4-3-3. Na kwa firimbi yake mwamuzi wakati Dickson Ogada ni kiashiria tosha kuwa ngoma imeweza kuanza. Karibu sana popote pale ulipo ndani ya uga wa Thika, tupo kaunti ya Kiambu, ikiwa wapo nyumbani wananyaraka wa Posta wakiwakaribisha tu wana benki wa KCB. Karibu sana mechi nambari 20 raundi ya tatu ya ligi kuu nchini Kenya.
Lazima angaliwe na jicho la tatu.
Akiucheza Ivan Ochieng, bado mali upo pale pale. Kevin Okumuchumsi wameinasa Lewis Shivachi. Shivachi jaribio la mbali inakataa na upiga tu Faustino Jambo, bado Shami Mwinyi Kibwana wanaosindikiza tu kwa macho Faruk Waza Shikalo, huku akipata kona na Shami Mwinyi Kibwana cheza uzuri, anaenda kuupaka mafuta mpira ule Faruk Shikalo kifaidi kona kinulichongo uzuri naye Shami Mwinyi Kibwana
Mmoja kati ya wapigaji wazuri wa mipira ya mfu au mipira iliyokufa ile dead balls, Shami Mwinyi Kibwana limlazimu Faruk Shikalo kuweza kujinyumbua na kuweza kupangua mpira ule. Good save kutoka kwake Faruk Shikalo.
piga mbali ile, bado nao hatari leo. Francis Kahiro kwenye 1 na 2. Francis Roro amerejea tena, akaunti yake ilikuwa inasoma 0.0, sasa imeweza kubadilika, wamemzoea kweli kweli. Francis Kahiro aliachilia fataki ya nyuma Lame Kolo akapangua Kelvin Opio, lakini mpira wa pili Francis Kahiro akasema hii ni tamu leo, lazima niumalize. Alikuwa ameandaliwa tu chakula kile. Francis Kahiro kitoa pia na neno kule kwa mashabiki wake. Anao sasa James Kinyanjui, piga baiskeli uzuri ile, jaza langoni tena James Kinyanjui, cheza kwa kichwa kule, taka uzuri Kelvin Opio, krosi tamu kolea yake James Kinyanjui,
Jaribu kupoteza Faustino Jambo Samaki akaitika, lakini ameruka uzuri Patrick Otieno. Good heading skills zile, lakini Kevin Opio kwa mara hii alikuwa makini kweli kweli, alikuwa ange mno na akauchukua uzuri.
mali imepotea. Fanya turnover uzuri Kevin Okumuchumsi ana nafasi na muda. Kevin Okumuchumsi atafanya nini? Kevin Okumuchumsi leta ndani huku, hatari kule ndani, ni yeye tena, he's back. Huku nao wanapiga ile anguka nayo kwa mbali, wakilegeza mwili hivi, lakini kazi nzuri ameifanya Kevin Okumuchumsi, akamwandalia biriani ile Francis Kahiro. Alikimbia uzuri Kevin Okumuchumsi, akaleta ile cutback uzuri, control ya kwanza nzuri kweli kweli, na mwisho wa siku akaweza kujaza kitu kambani kule kule juu kule. Hakuwa na nafasi hata chembe kipa yule Kelvin Opio. What a striker, what a player Francis Kahiro.
Another mistake, another goal. Pasi yao imekuwa fupi, kakatwa uzuri na Kevin Okumuchumzi kutoka katika nusu yao.
Kienda kucheza Caleb Olilo Kalwes, jaza mkubwa unakosa wa kuunganisha, na wakati huo mwamuzi wakati kutoka kaunti ya Homa Bay kule Dickson Ogada akimaliza 45 za kipindi cha kwanza. Mpaka sasa Lame Kolo aliachilia fataki ile mbali, kaenda kumtatiza Kelvin Opio, naye akaweza tu kujaza kitu kambani Francis Kahiro, Brian Otieno na mwenzake Felix Oluoch Mboya, na papo hapo tu kipuliza kipenga chake kuashiria kuwa ni dakika 45 za kipindi cha pili, kipindi cha lala salama ukipenda. Wapo mbele magoli mawili wageni wa siku ya leo, ama wageni kwa siku ya leo KCB tayari ana mawili, Francis Kahiro akiwa amepachika magoli yale mawili kipindi cha kwanza. Lewis Shivachi kilishwa kadi ya njano, Hanif Wesonga kunaondoka nao ni Dennis Koyo Maruti ambaye alicheza madhambi wa kwanza.
Wa Posta Rangers kutoshambulia bali kubaki na kuweza kulinda,
Wanaingia tena Brian Otieno na nafasi ile jaza kule, lakini bado unamambana, ondoa uchafu ule beki yule na kumnyima nafasi Henry Onyango Juma. Nafasi tukizi kweli kweli wameipata Posta Rangers.
lakini ilikuwa ni good sana kutoka kwake Brian Otieno. Aligeresha kama anakwenda kushoto, ila akenda kulia. Hanif Songa kapoteliza pote baada ya Maurice Ojwang father.
Aliweza kujiunga na timu ya Talanta. Wamepoteza mali, ameanguka mwenyewe Morris Owino Father. Anao sasa Felix Oluoch Mboya, cheza Faruk Shikalo. Daka tena na kuganda nao Faruk Shikalo. Upewe nini Felix Oluoch Mboya? Umepewa zawadi mwenyewe tu Felix Oluoch Mboya.
Felix Oluoch ana kwa ana na Faruk Shikalo, ndio yale alikwambia kipindi cha kwanza Charles Onyango kuwa katika one on one zile, basi Faruk Shikalo ni mzuri kweli kweli, na tizama hakurupuka kuweza kutoka kuweza kumshat Felix Oluoch Mboya, lakini alisimama pale alipo Felix Oluoch Mboya kwa kutumia mguu wake hafifu, nafasi ya wazi kabisa.
Stephen Etyang anamwendelea tena Derrick Otanga DO20 chini kwa chini huku anafanya nini? Ilikuwa ni almanusura ile. Anasema umepoteza sasa, kimbilio uzuri Vincent Ondabu. Leta chini kwa chini kule, ameukosa. Hatari ile! In! Stephen Etyang amemaliza kazi sasa. Goli la tatu la mchezo Stephen Etyang. Kazi nzuri ameifanya Vincent Ondabu. Wataambia nini watu? Combination nzuri tu kati ya wale watatu wa kule mbele, Stephen Etyang, Derrick Otanga na Vincent Ondabu, lakini anafinga goli, anapachika goli tamu Stephen Etyang na kuweka mambo kuwa 3-0.
Bao lililohusisha wachezaji wote wa akiba.
Aliingia kipindi cha pili Brian Super Rio Chieng kilishwa
Alikuwa kati Sekesa ameondoka mzuri sana, mzuri wa footwork. Kumbuka alipoteza mwenyewe Brian Dengario, akafanya madhambi yale, technical foul ile, ili kulinda safu yake.
anao sasa Amos Asembeka pembeni, Brian Otieno piga kofi ule mpira ule, anakoswa Faruk Shikalo. Nafasi tukizi hapa Brian Otieno. Mashabiki tayari wameweza kujongea jongea uwanjani,
Brian Otieno aliupiga uzuri kambabatiza.
na mwamuzi wakati Dickson Ogada anamaliza 90 zile, huku naye akirudisha tu shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo uzuri, kiondoka na alama tatu, lakini amekubali magoli matatu Kelvin Opio. Mechi yake ya kwanza kwanza ikitamatika kutoka uga wa Thika ni KCB magoli 3, Posta Rangers 0. Kwa niaba ya mwenzangu Ali Salim, mimi ni Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.